Kutoka 22 mstari ule wa 18 anasema kwamba usimwache mwanamke mchawi aishi. Yaani Musa anawaambia tu kwamba watu wasiache uchawi ukaishi. Uchawi hautaki kuishi. Watu hawafanikiwi kwa sababu kuna uchawi unafanyika. Watu hawapigi hatua kwa sababu kuna uchawi unafanyika. Nataka muda huu ni kuonyesha watumishi wa Mungu wawili ambao wametupiwa uchawi na ukawa unafanya kazi katika ibada zao. Mmoja amegundua, mmoja hakugundua, na nimeongea vizuri na nikaelezea jinsi mambo yanavyokwenda. Hebu tazama, alafu baada ya hapa nirudi nikwambie kitu. Nataka nikuonyeshe jinsi uchawi unavyofanya kazi. Kwa lugha ya wenzetu wanaita kuna wizard and witchcraft. Wizard ni matukio yanayotengenezwa yakiwa yamepachikiwa na elimu juu yake, ambako ukiwa hauna macho yenye maili ndefu ya kuona huwezi kabisa kugundua, yani unapumbazwa. Lakini witchcraft unaweza ukaijua, unaweza ukajua kabisa huu hapa kuna tukio la kichawi limefanyika, lakini uchawi wenyewe huwezi kuuona. Sasa nataka nikuonyeshe jinsi kitu ambacho kimetokea kwa huyu mtumishi. Alikuwa anafundisha somo moja zuri sana, ni kongamano kubwa la ukomo wa uchawi. Somo moja zuri sana ambalo linawafungua watu na watu kujua jinsi gani wanaweza wakajitenga na uchawi. Nini kimetokea hapa? Nataka uone jinsi uchawi ambao unaofanya kazi hata ndani ya kanisa kama mtumishi wa Mungu usipokuwa makini, maana huwa wanaingia na huwa wanafanya mambo yao. Hebu angalia kwa dakika hizi 5, alafu
Akaenda kutafuta rafiki yake, anamwambia besti yako amenikataa mwaya,
So he went to seek a friend. He said, your best friend, I denied me.
amesema hataki tena, na mwaka huu ndo tunatakiwa tuende tukajitambulishe.
She says she's no longer interested. You were supposed to go to introduce parents this year.
Yule rafiki wa yule binti unafikiri akamwambiaje?
What that friend say?
Twende nikakuonyeshe mahali.
Let me take you to a place.
Tunamtengeneza ananyooka hivi.
We create him when he becomes free.
Kijana naye akasema si ndio hii kazi?
The young man said, this is the work.
Wewe ukigeukia mlango wa nyuma, si tunapita wa mbele.
Take this one, we take the front door.
Kwa hiyo na yeye akaenda kwa waganga kumtengeneza yule dada ili aingie kwenye njia.
So what native doctors to make that woman
Nisikilize vizuri.
watu
accept him,
Kumbe hajajua
wanapokea. Sikiliza.
not knowing
aliyempeleka kwa waganga ndiye aliyesababisha kilichoharibika.
who sent him native doctors is the one who caused all this.
Alipopelekwa kwa waganga wakafanya madawa kama alama ya kumrekebisha ule binti.
So when the one native doctors, the concoction, this is a true story that I'm dealing with right now.
Na kuambia story ya kweli ninayoiombea mezani mwangu.
Ona, angalia.
Akasema, akashangaa alipotoka kwenye waganga kule, akajikuta ghafla yuko na mahusiano na dada aliyeenda naye kwa mganga.
He says, he was surprised after that event, as he found himself in a relationship with a sister who took him there.
Mapenzi moto moto.
You know, a very great love.
Ghafla moyo wake umefungamana na binti aliyesema ngoja nikakuonyeshe mahali
Yeah.
Suddenly, his heart was connected with the woman who was there.
tumtengeneze. Ndio binti anayetembea naye sasa.
Now, this is the
Mbaya zaidi ni mwanamke wa mtu.
what still, that is a woman with someone else.
Yeye alifikiria kwamba amepata msaada,
Tayari.
He thought he was getting help.
kumbe ameenda kufungamana,
Tayari.
He went there to be connected with.
Tayari. Tayari. Unaona? Tayari. Mawasiliano yamekatwa.
ameenda kufungamana na wakala wa kuzimu.
Tayari.
He went to associate with the agent from hell.
Tayari.
Mimi nakuhakikishia,
I'm assuring you,
Unaona?
ukikutana na mtu yoyote, toeni hizi kelele.
when you meet any person,
Unaona? Mtu anaondolewa kwenye uwepo.
Hivi vyombo mlishasema mwe mna viseti kabla sijaingia hapa.
Unaona? Mtu anaondolewa kwenye uwepo.
Jambo la ajabu sana.
Anaondolewa kwenye tension. Watu wanapumbazwa. Watu wanasahaulishwa kile ambacho alikuwa anafundisha. Ona, tayari. Kibaya zaidi msikie na yeye atakachoongea. Unaona? Uone uchawi ulikuwa mbaya. Hata huyu.
Au nafikiri kwamba umekutana na mtu
you think you've met somebody.
Sikilize.
sasa amekupeleka umsaidie, amtengeneze binti unayetaka kumuoa mwaka huu,
Vyombo vinanguruma.
Now she has taken you so as to correct the woman you want to marry this year.
kumbe anaenda kutengeneza umuoe yeye.
Unaona?
Not knowing she's going to change your mind to marry her instead.
Ukikutana na watu ambao wanatumikia uchawi,
When you meet people who worship in witchcraft,
Tayari tension uwepo umeshaondoka,
wanatumikia ushirikina
they worship in superstition,
angalia.
na wakakuhusisha kwenye ushirikina huo na kwenye uchawi huo,
Hata ule ujumbe umeona umekatika.
and they also connect you in that witchcraft and sorcery.
Unaona?
hebu ondoa hii,
Umeona? Ona sasa. Sikia ambacho ataongea. Umeona?
wala msije mkasema ni uchawi, ni upumbavu.
Umeona?
Oh, uchawi unatoka wapi?
Huwezi kuona uchawi. Umeona?
Kuna anointing, kuna kiwango Mungu amenifikisha ambacho there is no any witchcraft can come and torment anything here.
Uchawi unaingia.
We are in the house of God where the anointing of God is full everywhere. This is a sign of foolishness.
Tupo katika madhabahu ya Mungu ambao uchawi hauwezi kufanya jambo lolote lile hapa.
Ndio uone sasa jinsi uchawi unavyofanya kazi. Uchawi hapo ulipo umetupwa, na kwa sababu ni uchawi ambao unakwenda na elimu, lazima huyu apate hisia. Hiyo hisia itampa elimu kwamba kwa level yako uliofikia hakuna mchawi anaweza kuingia katika kanisa. Mfano tu mdogo tu, Ibilisi pia alikuwa akipita pita kule mbinguni akizungumza na Mungu kuomba kibali cha kwenda kumjaribu nani? Ayubu, na kabisa akaruhusiwa. Wachawi pia huwa wanaingia kwenye makanisa yetu haya yenye upako, yenye nguvu kubwa, kutafuta mwanya wa kuharibu. Hapa ni watu walikuwa wanapokea maarifa ya jinsi ya kujiavoid na uchawi. Ametoa message ambayo inanyoka. Ibilisi hawa wako sasa hapa tunakoelekea, hawa wanakwenda kuelewa nini imetokea hapa. Wameingiza uchawi, na uchawi mara nyingi ukifanyika au witchcraft ikifanywa kwa uchawi ni kutengeneza mistake, kutengeneza makosa. Haya mambo hata mimi yalinitokea miaka ya nyuma, na bahati nzuri nikawa nimeshayatambua. Uchawi ndivyo unaofanya kazi. Sasa kama hujaingia field za kichawi au field zile za kushughulika na zile kambi za kichawi, haya mambo huwezi kuyagundua kabisa. Haya mambo huwezi kuyagundua. Lakini tumuombe tu Mungu, mtumishi wa Mungu huyu ni mtumishi mmoja mzuri sana, anawasaidia watu, anawaokoa watu. Watumishi wa jinsi hii wanahitaji maombi. Tuwaombee zaidi, Mungu awatumie zaidi na zaidi na zaidi kabisa, nguvu za Mungu zikamjae zaidi na akafanikiwe. Sasa ona hapa, baada ya hapa ujumbe unaenda kubadilika, unakuwa mwingine sasa.
Mungu ananiambia niondoe wafanyabiashara ndani ya kanisa.
Umeona?
God said I should remove business people in the church.
Tayari.
Kama tunawalipa fedha na mnafanya vitu vya kipuuzi namna hii, tunawalipa nini?
Umeona?
If we pay for this activity and this what we are doing, what are we paying for?
Umeona? Yeye mwenyewe tayari hapo kihisia hayuko vizuri tena. Hayuko. Umeona? Unaona watu? Umeona? Tayari.
Sema amina.
Uchawi upo.
Sasa wewe unafikiri kana kwamba ni umepata rafiki anayekushauri vizuri eh?
You think you have a good advisor.
Umeona eh?
Biashara yako haiendi, twende mwaya nikakuonyeshe mahali wakutengeneze, mambo yatanyooka.
Tayari. Tayari.
Your business is not working.
Message imekuwa nyingine.
Let me take you to a place they can make your business good again.
Message imekuwa nyingine.
Yule kijana akajikuta ghafla
That young man found himself immediately.
ameanza mahusiano na rafiki wa mchumba wake.
She started a relationship with a friend of his fiancée.
Ananiambia, mtumishi wa Mungu nisaidie.
He says to me, Minister of God, help me.
Nikagundua wajinga ndio waliwao.
Umeona?
I discovered that the four people are the ones who are really
Tayari. Message imeshapotea.
Amelitengeneza tatizo mwenyewe,
He created his own problem.
halafu
Message imeshapotea. Hiyo ndio purpose ya wachawi, ule ufunuo ambao ilikuwa wape watu, ambao ulikuwa unashuka kwa Roho Mtakatifu, ambao hata yeye mwenyewe hapo hakuuandaa wafikie watu, wamejua, wamepiga ule ufunuo. Sasa haukushukia watu, tayari ameenda kwenye message nyingine. Jamani, uchawi upo, tusijiaminishe sana. Tusijiaminishe sana. Wachawi wanaweza kuingia kwenye kanisa lolote lile, hata kama likiwa lina nguvu za Mungu nyingi, wataingia ili watesti jinsi ya kushambulia. Lakini tukiwa na timu ya maombi ambayo inashughulika, wakati mtumishi wa Mungu hapa anahubiri, kuna timu ya maombi ambayo inaomba kwa ajili yake kwenye semina kama hizi, mambo kama haya hayawezi kutokea. Huu ni mfano mdogo ambao nimekuonyesha, lakini pia kuna video ambazo nitazifanya ili nifundishe watu wajue witchcraft na wizard zinatembeaje, hivi vitu vinafanyaje kazi. Bahati nzuri mimi na uzoefu, nimepita kwenye baadhi ya makambi ya kichawi nikashughulika huko, kwa hiyo najua mambo yanavyokwenda. Barikiwe sana. Tukio lingine hili nikuonyeshe sasa kwamba hivi vitu sio vya bahati mbaya. Huyu ni Lovi ambaye amekuja juzi hapa kwenye ule mkesha ule wanaoita The Night of Wonders, ule wa Clear Malisa. Mmoja kati ya mtumishi ambaye pia nimesema kimaadili hayuko vizuri, lakini sio kwamba Mungu amtumie, Mungu anamtumia tu vizuri. Sasa ona, na huyu anashusha nguvu za Mungu, anashughulika na uchawi, alafu angalia nini kinatokea. Yaani hawa wachawi ukianza kuwagusa kuna vitu wanafanya.
Yaani hubiri mengine yote sijui nini navunja, ukianza kuwagusa wao kama wao, kuna vitu utaona wanafanya. Ona kwa huyu sasa, alafu utakwambia.
To Jesus.
Inua mikono yako kwa Yesu.
Say, Holy Spirit, let your fire fall on me.
Sema, Roho Mtakatifu, acha moto wako ushuke juu yangu.
Let demons be consumed.
Ona
Acha mapepo yaanze kuungua.
Lift your voice.
taa zinazimika. Ona.
Inua sauti yako.
Ona. Ona.
Moto! Fire, yeah. Moto wa Roho Mtakatifu.
Moto wa Roho Mtakatifu.
Fire of the Holy Spirit.
Moto!
Fire.
Moto wa Roho Mtakatifu.
Fire of the Holy Spirit.
Roho wa Mungu,
Unaona?
Spirit of God.
Anaitwa Roho wa Mungu hapo.
shuka na moto.
Descend with your power.
Ona?
Hata wachawi waumie leo.
Let the sorcerer can be injured.
Wacha waumie leo. Ona, ona, tayari, tayari, tayari,
Let every witch,
Kila mchawi
tayari. Umeona? Umeona?
let every witch,
Umeona?
na kila mchawi
Tayari.
let every witch.
Umeona?
na kila mchawi.
Umeona? Tayari. Sikia.
Fix the lights, fix the lights.
Fix the light.
What are you doing? You're changing the lights.
Umeona?
Mnabadilisha taa, mnafanya nini?
Umeona? Tayari.
Stop being unsensitive. Be sensitive to God.
Ndio yale.
Kuweni makini kwa Mungu.
Umeona? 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 Ndio nasema kwamba hivi vitu lazima uwe na experience, uwe umepita kwenye umefanya hizi huduma za kushughulika na wachawi. Vitu hivi ndio unaweza ukavigundua. Ona huyu, nguvu za Mungu zimeweza kushuka, watu sasa wanafunguliwa. Nini kimetokea? Tension inaondolewa, uwepo wa Mungu unaondolewa. Unaondolewaje? Ni huyu mtumishi anachanganywa, anachanganywa. Ona hapa, taa zilikuwa tu vizuri, hazina shida, ghafla zimezimwa, ghafla zimezimwa, ghafla zinabadilishwa. Umeona? Ona.
Mchawi, wewe mganga,
You witchcraft.
Umeona?
You witch doctor.
kwa jina la Yesu,
In the name of Jesus.
I arrest you.
Ninakukamata.
Na kukamata, na kukamata, na kukamata kwa jina la Yesu.
I arrest you. I arrest you. I arrest you. In the name of Jesus.
Umeona?
Nguvu zako nazichukua, nachukua nguvu zako,
I take your power.
I take your power.
I take your power.
nachukua nguvu zako.
I take your power.
Taa hamna. Giza. Giza.
Wewe uliyekuja kuharibu ibada,
Umeona eh?
If you came to destroy the service,
Sasa huyu amegundua. Huyu amegundua kwamba tayari hapa kuna uvamizi umeingia. Huyu amejua tayari kuna uvamizi uliingia. Sasa angalia, anaanza kudili na mvamizi. Ona?
wewe uliyekuja kuharibu ibada, I arrest you.
the one came to destroy the service.
Yes.
Ninakukamata.
Na kukamata.
I arrest you.
Unaona?
Bring them, bring them, bring them.
Walete, walete, walete.
You spiritual husband,
Enye majini mahaba.
you spiritual wife,
Enye majini mahaba wanawake.
angels hear me.
Malaika nisikilize.
Angels hear me.
Malaika nisikilize.
If angels can hear me,
Kama malaika wanaweza kunisikia,
even you demon, you will hear me.
hata wewe pepo unaweza kunisikia na utanitii,
And you will obey me. Because the Spirit of God is in me.
kwa sababu Roho wa Mungu yuko ndani yangu.
Sasa umeona?
So I am telling you again, come here.
Ninakuambia tena, njoo hapa.
Sasa umeona eh? Baada ya hapo baadaye utaangalia mwenyewe. Baada ya hapo ya kuanza kuomba, baadaye zile light zikaja zikakaa sawa sawa. Ona. Sasa angalia, panaingia mistake, panaingia kosa. Usipoanza kushughulika na lile kosa kiroho, nini kinatokea? Ndio makosa yanaendelea, na mwisho wa siku ile nguvu ambayo Mungu alikusudia kushuka inakwenda kupotea. Narudia tena kusema, wizard ipo, witchcraft ipo. Mbaya zaidi ni wizard. Witchcraft unaweza ukaijua alafu ukaishughulikia, lakini wizard kuijua kidogo lazima uwe na experience na haya mambo, uwe na uzoefu wa kushughulika na hivi vitu, uwe kabisa umeshapita katika hizi field, ukapita katika haya mazingira ukadili nayo, ndio unaweza ukagundua kwamba hiki kitu hiki kimwili ni cha kawaida, lakini ukija ukikileta katika ulimwengu wa roho unajua hapa kuna uchawi ambao unafanyika kwa kupitia witchcraft. Ndio maana huwa nawaambia Wakristo, haya mambo sio ya kuchukulia kawaida. Usije ukadharau uchawi, ila ushughulikie uchawi. Usimdharau mtu ambaye ni mchawi, mshughulikie.
Usidharau matendo ya kichawi, yashughulikie. Uchawi unarudisha watu nyuma. Kuna watu leo hii Mungu aliwapangia waishi maisha mazuri, lakini wana maisha mabaya kwa sababu ya uchawi. Nchi yetu ya Tanzania Mungu ametupangia tuishi maisha mazuri, lakini maisha haya hatuyaishi kwa sababu ya uchawi. Uchawi ni wa kushughulikia, uchawi sio wa kuacha. Amen.